Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, vile vile kumtakia shifa za khairi Mtume Muhammad rahmatan lil alamin.
Sallallahu
Nichukue fursa hii adhimu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad kwa haraka sana bila kupoteza muda. Kwa jina naitwa Alhaji Abdul Sharif Zahoro. Kwa nafasi nyingi nazo, lakini nafasi kubwa ni mwenyekiti wa BAKWATA wilaya halmashauri BAKWATA wilaya Bagamoyo, vile vile ni makamu mudir wa madrasa ya Abdallah Shekhe pale Kisutu kiongozwa na Maalim Salum bin Maruma. Lakini leo hapa waandishi wa habari tumewaita, tuna jambo adhimu ambalo tungependa tuzungumze nanyi ili wapenzi wa Mtume Muhammad, mashekhe na Waislamu wengine na hata sio Waislamu waweze kufahamu kwamba leo tunazungumza jambo gani hapa Lamada, ambako kutakuwa jambo adhimu siku za mbele kama vile ambavyo nitakavyoeleza.
sallallahu alaihi
Kama ilivyotambulishwa kwa jina langu Alhaji Abdul Sharif Zahoro, leo tumeita hapa mbele yetu hapa kushoto kwangu na Sheikh Ramia bin Muhammad, wengi wamfahamu ni mjukuu wa Sheikh Ramia, lakini ni mtoto wa Sheikh Muhammad Ramia, ndio viongozi wetu pale Bagamoyo. Manake huwezi kufanya jambo Bagamoyo bila kupata ridhaa za masheikh zetu hawa ambao ndio hasa waasisi wa mambo haya ya khairati. Lakini kushoto kwangu naye baba yetu Mzee Muhia, wengi mnamtambua, Ahbabi Rasul, ni mpenzi wa Mtume Muhammad, lakini mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ramia.
sallallahu
Vile vile katika wilaya ya Bagamoyo huwezi kufanya jambo bila kushauriana na wazee hao ambao wao ndio wamepita katika njia mbalimbali za nashdi za mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kule kwangu naye Dr. Muhia Ashauki, mzee mnamfahamu, ni mwamba katika tathnia hii ya nashdi za Mtume Muhammad, katika kutunga, katika kuimba bana na mambo mengineyo. Na kadhalika. Kushoto kwetu tuna jana wetu Sheikh Hussein, ni watu ambao mtaona baadaye kuna vitu fulani wanafanya. Lakini lengo la kuiteni kwanza kuitambulisha kundi letu hili la RAUDHWA CREW Sharif. Ni kundi jipya katika tathnia hii ya nashdi za kasida, hasa kutumia ala za kisasa za kusimama, za violini, za kinanda. RAUDHWA CREW ni kundi jipya, kundi ambalo kwamba limeanzishwa 2023 pale wilaya Bagamoyo. Lakini halikuanza hivi tu, ila kabla kuanza, mimi kama mkurugenzi wa kundi hili la Raudha na mwanzishi wa kundi hili nilipata ushauri na ridhaa kwa Sheikh Ramia, nikamfuata nikasema na lengo langu kwenye wilaya yetu Bagamoyo na sisi tutoe kundi la kumtangaza Mtume Muhammad kwa nashdi na mambo mengine mbalimbali. Sheikh Ramia akatoa ridhaa bwana, akasema basi inshallah ni jambo la kheri. Tunafanyaje sasa? Tutaka ushauri kuna mzee Muhia, kwa sababu wao ndio waimbaji. Akasema mzee, hatuna shida kwa sababu ndio wenye Bagamoyo yao. Kadhalika nikashauriana na kijana wangu Sheikh Muhammad Muhia, nikamuita Bagamoyo, tukakaa tukashauriana kuanzisha kundi hili. Kabla hajapata jina kwa kundi, tunaanzisha hii kundi jina lina jina lile la kundi hili la RAUDHWA CREW Sharif amelitoa Sheikh Ramia bin Muhammad hapo, akasema kundi hili tuite RAUDHWA CREW Sharif, na mwenye jina yake iko na baadaye atasema kwa nini ameita RAUDHWA CREW, atasema kwa sababu aliona nini, kwa sababu alisema naachie muda, nikampa muda, akaenda kalala shekhe, akakaa siku tatu yake, akasema jina ni hili. Kwa hivyo jina kundi hili limepata radhi la Sheikh Ramia na radhi za Uyaku pale Bagamoyo.
Kwa sasa baadaye mwenyewe Sheikh atasema bwana, kwa sababu ndio ametoa jina la RAUDHWA CREW hili Sharif, kwa sababu gani aliona RAUDHWA CREW Sharif. Lakini lengo la kutengeneza kundi hili tumesema ni kumtangaza Mtume Muhammad kwa nashdi, kwa sauti nzuri na kwa vyombo. Na kama unavyojua siku hizi mambo yameharibika duniani. Siku hizi harusi zikifanya harusi watu mashoro, mambo yamekuwa, yani mambo yameharibika. Watu wafanye shughuli kwa ajili ya kumtaja Mtume Muhammad. Shughuli zimekuwa zina mambo mchanganyiko. Kwa tumeona vile vile pamoja na kutunga kasida za kumsifu Mtume Muhammad, tuna kasida vile vile za harusi na mambo mbalimbali ambayo hayachanganyi dini na mambo mengineyo. Kundi hili lengo lake kubwa sana ndani ya Bagamoyo, kwa sababu kundi kama ile halipo. Kama vile Dar es Salaam ndio imetawala sana katika mambo haya. Na mjue wazi kwamba Bagamoyo ndio imezaa Dar es Salaam. Waimbaji wengi wa Dar es Salaam wametoka Bagamoyo. Mzee Muhia amekuja Dar es Salaam muda mwingi sana. Ana vijana wengi. Ametengeneza leo naimba hapa. Kwa sababu wote wametoka Bagamoyo ndio ilo za Dar es Salaam. Au kina Koba wanaimba hapa. Lakini asili yao wametoka wapi? Bagamoyo. Nakwambia wazi. Kina Shabani Harun. Na yuko njiani anakuja. Shabani Harun anakuja. Mwalimu Salum wako njiani wanachelewa wanakuja. Wote wanakuja kwa ajili ya jambo hili. Wamechelewa. Hawa wote ni miamba ambayo asili yao imetoka wapi? Bagamoyo, lakini wamekuja kuinaulisha Dar es Salaam. Mnakalika iko juu sana, lakini asili yake ni Bagamoyo. Na Bagamoyo yake Sheikh Ramia Muhammad tunaye hapa. Sasa lengo kama tunasema la kundi hili bwana ni kuendeleza tu mazazi ya Mtume Muhammad kwa nashdi, kwa sauti nzuri bwana, na kuzitunga zile kwa nagma mbalimbali bwana, ili watu wapenzi wa Mtume waweze kufurahi bwana, kwa nashdi, kwa rasti, bayati, sika na hawandi na zinginezo. Wapate kufurahi kwa kasida, kwa sauti nzuri kwa ajili ya kumpamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo pia tumeteni hapa. Kwa nini tumetena waandishi wa habari leo tena hapa? Mambo hivi. Tumewaita baada ya kufanya mazoezi tangu 2023. Tumefanya mazoezi mengi sana. Tuna kasida kama 13 ambazo tumeshatengeneza. Na tarehe 22 tuna lengo la kuzindua albamu yetu. Pili, kulitangaza kundi letu kwa wapenzi wa Mtume Muhammad. Inawezekana kundi hili lipo, lakini watu wa Dar es Salaam hawaitambui. Sheikh Ramia anajua vizuri sana. Lakini wale wanafunzi wake Sheikh Ramia, wale mashekhe zake Sheikh Ramia wengine huku hawaitambui. Lakini tarehe 22 tunafanya usiku wa Lailatul Surur. Lailatul Surur pia unaenda sambamba na kukaribisha mwezi wa Mtume Muhammad, kukaribisha mwezi mfungo 6, mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad. Ndio lengo letu, kwamba watu wana furaha kusikiza kasida na nini, lakini vile vile tumeweka lengo la kukaribisha mwezi wa Mtume Muhammad ambao nyote mafahamu kwamba Mtume alizaliwa mwezi gani, bwana, mfungo gani, bwana, ambao kitaifa inafanyika wapi, lakini Bagamoyo kule kila kifika mfungo 6 mwezi 10 na ngapi? 11 pale kwa Sheikh Ramia ndio mambo mengi yanafanyika pale na maeneo mengine mengi yanafanyika. Tumeona ili tuitambulishe waandishi habari na Waislamu wa Dar es Salaam, wapenzi wa Mtume wa Dar es Salaam waje kwa wingi katika ukumbi wa Lamada hapa. Tutafanya Lamada kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku. Tunafanya uzinduzi wa kundi letu, lakini pia uzinduzi wa albamu yetu iliyobeba kasida zaidi ya 13 ambazo zimechanganyika rasdi, bayati, girka na hawani, na kama unajua sika baki wake Bagamoyo. Na iko kasida ambayo aliitunga Sheikh Muhammad Ramia mwenyewe, alitunga Sheikh Muhammad Ramia, itasomwa siku hiyo. Sema tena, ile kasida ambayo Sheikh Muhammad Ramia mwenyewe mwenye Bagamoyo yake alitunga nadhani kwenye 82, kwenye 79 huko nyuma, 75, 72 huko, 70 72, iko hai mpaka leo na itaimbwa siku ile na wale wale wanafunzi wa Sheikh Ahmed Ramia, akiwa mzee Muhia mtamwona sikio Shabani Harun, mtamwona Mwalimu Salum bin Maruma, sikio wazee ambao watalipamba jukwaa lile kwa Kwa kumkumbuka Sheikh Muhammad Ramia kwa mambo aliyofanya huko nyuma ambayo leo yanaendelezwa, na baadaye kasida zingine zile zitaendelea. Lakini hii ni salamu tunazitoa kwa wapenzi wa Mtume Muhammad, salamu tunazitoa kwa vikundi vingine vya Dar es Salaam, kwamba Bagamoyo iko kundi ambalo nalo litakuwa miongoni mwao, kwamba hako peke yao.
Sallallahu alaihi
Na kundi letu dhamira yake aliyosema ni ipi? Naomba watu wote, Waislamu wote, bana, tujumuike siku ya tarehe 22 siku ya Ijumaa ili kulizindua kundi letu, lakini vile kukaribisha mwezi wa Mtume Muhammad, lakini pia kuzindua albamu yetu yenye nembo ya mapenzi ya Mtume Muhammad yametujaa nyoyoni.
sallallahu sallallahu
Kasida hii katika kundi letu ni kasida ya kwanza ambayo mimi mwenyewe nimeitunga. Kasida ya kwanza ambayo nimeitunga inazungumza mapenzi ya Mtume Muhammad yametujaa nyoyoni, ambayo ndio kasida ambayo ni mwimbo wa taifa katika kundi letu. Tumeweka kama ni mwimbo, kasida ambayo mama, na ndio imebeba nembo hiyo, kasida zote za mapenzi ya Mtume Muhammad yametujaa nyoyoni, pamoja na kasida zingine, kuna wema, kuna wacha moyo, ukusifu, bana, kuna alipo ndani ya Madina kaburi lake Mtume Muhammad, na kasida nyingi ziko mtaziona pale.
sallallahu.
Iko ngamia ambaye mtajua ngamia, ile ngamia ambayo inasomwa, ile ngamia asili yake ni wapi? Ngamia asili yake ni Bagamoyo. Na wazee hawa ya mzee Muya kupita na mzee Mwalimu Kidodi marhum wametengeneza. Mtasikia historia kubwa sana na mambo mengi tukaifanya siku ya tarehe 22. Na habari yetu tumewaita, hatuna mengi. Tumewaita mjue dhamira yetu. Wapi tulikotoka na tuna dhamira gani, na tarehe 22 tuna jambo gani la kuweza kufanya na kwa malengo gani. Na ndio maana leo tumekuwa hapa kwa heshima kubwa na shekhe wetu Sheikh Ramia, ili jambo hili lipate baraka zake. Bila yeye hatuwezi kwenda sisi. Na angesema bwana Sharifu hili jambo liache, tusingelifanya. Lakini mazoezini pia alikuwa anakuja akitushauri, akafurahi. Ndio maana tumefanya. Kwa hivyo na vijana tutakaoimba ni vijana wa Kibagamoyo, wengi wa Kibagamoyo. Wa Kibagamoyo. Leo Muhia, huyu Muhia meweza mkasema ni mtu wa Dar es Salaam. Muhia ni kijana wa Kibagamoyo. Ndio nimesema mwanzo. Muhia kijana Bagamoyo. Kijana wa Kibagamoyo. Muhia huyu kazaliwa Bagamoyo, babake huyo. Mzee Muhia ndo mtu wa Bagamoyo. Akifa leo mzee Muhia hapa atazikwa Bagamoyo. Kwa hivyo Muhia ni mtu wa Bagamoyo. Dar es Salaam amekuja lakini kwake Bagamoyo. Na wengine wengi ambao mtaona sikio akimba, lakini tuna waimbaji kinda wengi tumetengeneza kwa ajili ya kesho yetu. Bila tawfiki. Kwa hapa tu machache kwanza, nishi hapa nimesema malengo yetu ya nini ya kufanya, lakini dhamira ya kundi letu tumesema ina dhamira gani, na baadhi ya mambo mengine tumesema, na albamu yetu tumesema iko vipi, na tunakasa zaidi ya ngapi ya 13.